Nakukaribisha tena kwenye The Gospel. Karibu na Mungu akubariki pamoja nasi.
Amina, amina. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia kibali siku ya leo na kutupatia neema yake kufika muda na wakati huyu na kuendelesha kipindi chetu.
Amen. Mm. Mm.
Na leo tuna ishu yetu ya leo ni kuhusu wokovu.
Mm.
Tutaongelea wokovu, ndio tutaongelea siku ya leo, maana wokovu ni msingi wa kila kitu.
Mm.
Basi karibu.
Asante. Neno langu la leo liko katika kitabu cha Tito 3 mpaka mstari wa Tito 3 mstari wa 5. Biblia inasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Biblia inatuonyesha kwamba si kwa sababu ya matendo yetu ndiyo tumeokolewa wala ndio tumepata wokovu, lakini ni kwa neema, ni kwa sababu ya Kristo Yesu, ni kwa sababu ya kazi ambayo iliyofanyika msalabani. Manake pasipo Yesu Kristo sisi hatungeliokolewa. Pasipo Yesu kufa msalabani na kufufuka hatungepata wokovu, lakini tumepata wokovu kwa sababu ya Yesu Kristo. Tumepata wokovu kwa sababu ya neema. Ndiyo kwa maana Mkristo usiuchezee wokovu wako, kwa sababu wokovu wako haukutoka karibu. Ni kitu kikubwa sana. Wokovu ni kitu kikubwa sana kya kushikilia, kya kupalilia, kufanyia kazi mara kwa mara. Ukijikwaa unarudia, unaangalia umejikwaa wapi, unamrudilia Mungu wako, unatengeneza maisha na Mungu, unajitahidi kuishi jinsi Mungu anavyotaka. Hivyo ndivyo kulinda wokovu, kwa kuwa tumepata wokovu kwa neema, lakini hiyo wokovu iko bei, iko so expensive. Manake tunatakiwa kuilinda na kuichunga na kuirespect. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 11 20 na Mathayo 11:28, 11:28. Biblia inasema hapa, Yesu yuko naambia makutano, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu yuko nasema njoni, njoni kwangu. Haijalishi ulitenda nini wala ulifanya nini wala unaishi maisha gani, Bwana nakuita, Bwana nakuhitaji. Mi niko tu hapa kukuambia kwamba Bwana nakuhitaji, Bwana nakuhitaji jinsi ulivyo. Anasema njoni kwangu na mizigo yako yote. Jinsi mwanadamu anavyoona si ndo Mungu aonavyo. Mungu sisi anatuona tofauti, na Mungu anatuona wa thamani sana, na ndo kwa maana Biblia inasema aseme Mungu akamtuma mwanao wa pekee ili aje akatuokoe, kwa kuwa hatukuwa na uokovu, tulikuwa wenye dhambi, lakini kwa sababu alitupenda, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, alitupenda kwa dhati mpaka akatoa Hivi nani anaweza katoa mtoto wake si uende kufia wengine? Kwa vigumu, lakini Mungu alifanya hivyo kwa sababu ya upendo aliyonayo kwetu. So nakukaribisha tena siku ya leo, mkaribie Mungu. Bwana nakuhitaji, haujalishi ulifanya nini. Mwanadamu ndo anakuwa anakuhesabia ulifanya hii, kwanza ustahili, sio uliibaka. Hapana. Mungu iko na haangalie yale ambayo ulipitia, lakini anakuita. Paulo alifanya mangapi, lakini Mungu alimchagua, akambadilisha, akampenda, na sio tu yeye, na wengine na wengine. Sasa hata wewe usijione kwa sababu nimefanya hivi sistahili wala sifai, Mungu anipendi. Hapana, pamoja na yote Bwana anakupenda, anataka tu mfuate kuje kwake, na utakapo pokea hiyo wokovu usiendelee kuishi maisha ambayo ulikuwa unayaishi, mfuate, ubadilishwe upya.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wokovu ya tumeokolewa kwa gharama kubwa sana
Sana.
Na shida tunayo, hatupimi gharama tuliokolewa ndani, na ndiyo maana tunauchezea wokovu.
Ndiyo.
Ingekuwa tunafahamu gharama Yesu alitoa ili tupate kuokolewa, tungeheshimu wokovu tunayo siku ya leo, lakini hatuiliheshimu wokovu kwa sababu hatuthamini gharama Bwana Yesu aligharamia kwa sababu ya wokovu. Kwa maana Biblia inasema tumeokolewa kwa gharama kubwa sana.
Ndiyo.
Wokovu ni kuokolewa. Tumeokolewa kwa damu ya thamani, damu ya bei kali sana, siyo damu ya kondoo, siyo damu ya ng'ombe, siyo damu ya mbuzi, bali ni damu ya mwana wa pekee wa Mungu.
Oh, yes.
Ndio tumeokolewa nayo.
Amen.
Alikubali kuacha vyote ili aje duniani tupate kuokolewa.
Oh, yes.
Na kweli inabidi tujue gharama tuliokolewa nayo pia, kwa maana wokovu ulishuka mbinguni wakati pale Biblia inasema ile Yohana 3:16 ile pale ushaiongelea ile anasema akamtuma mwana wake wa pekee ili aje duniani kuliokoa dunia. Na tukiangalia kweli gharama Bwana Yesu aliyetoa, Mungu aliyetoa kwa sababu sisi tupate kuokolewa, inabidi tuliheshimu wokovu ndani ya maisha yetu.
Yes, alipitia.
Kwa maana wokovu hii haikukuwa na tustahili sisi, lakini kwa sababu wenenao waliudharau, basi wokovu ukaingilia ulimwengu wote, ukaokolewa kwa yale matendo tulikuwa na tenda zamani, tukaokolewa kwa mambo mengi sana. Lakini shida tunayo siku ya leo, tunaishi kama vile tukuokolewa kwa damu ya thamani.
Yes.
Tunaishi kama vile hatukuokolewa kwa bei ya thamani. Inabidi tujue gharama tuliokolewa nayo pia. Mwana wa Mungu alijitoa msalabani. Ndio maana pale Goligota tumepewa neema. Neema tunayo leo ni kwa sababu ya wokovu.
Yeah.
Wokovu umetuletea neema. Wokovu umetuletea neema.
Yeah.
Na ndiyo maana ndugu zangu, inabidi tuliheshimu wokovu tuliyopata. Tusiishi kama watu bado hawajapokea wokovu, kwa maana inabidi kukuwe utofauti ya mtu aliyepokea wokovu na mtu hajapokea wokovu. Utofauti inabidi uwepo, lakini bado utofauti haujakuwepo.
Mungu atusamehe sana.
Bila kupoteza, tusome Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 1, tusome ile 1:9.
Timotheo wa kwanza 1:9. Biblia inasema, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi.
Okay. Nasemaje?
Sheria ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi.
Sheria haimhusu mtu wa Haki.
haki.
Manake wokovu umetuletea haki ndani ya maisha yetu. Tumekuwa na uhuru wote. Hatuko tena chini ya sheria kwa sababu tuliupokea wokovu.
Amen.
Hatuko chini ya sheria kwa sababu tulipokea wokovu. Tulipokea wokovu ndani ya maisha yetu. Na inabidi wokovu tuutumikie kabisa.
Ndiyo.
Kwa sababu wakati tumeokolewa kwa sheria isiyokuwa na haki juu ya maisha yetu, inabidi tuwe wenye haki ndani ya maisha yetu. Na tusome hiyo Timotheo. Tusome hiyo Timotheo.
Timotheo wa kwanza.
Hiyo Timotheo. Timotheo ngapi?
Ilikuwa Timotheo wa kwanza.
Ya Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:15, tusikie nasema.
Timotheo wa kwanza 2:15, Biblia inasema, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Amina. Anamwambia aje? Neema
Na iwe kwako.
Na iwe kwako. Kwa maana itokayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pale Paulo anatumia Timotheo waraka na anamwambia neema ya Bwana wetu Yesu iwe kwako.
Iwe pamoja na
Kwa sababu bila wokovu, bila wokovu Hii neema hatungelipata.
Hakuna neema.
Bila wokovu neema hatungepata.
Bila wokovu.
Tumepata neema ni kwa sababu ya wokovu. Na yoyote yule aliyepokea wokovu anayo neema.
Oh, yes.
Anayo neema.
Neema.
Waefeso 1:7.
Waefeso 1:7.
Waefeso 1:7. Tusikie Biblia inatuambia nini.
Waefeso 1:7, Biblia inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Amina. Katika
Katika yeye huyo.
yeye huyo tunayo
Katika Yesu huyo. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Ukombozi wetu. Kupitia damu ya Yesu Kristo tumepewa ukombozi.
Tumepewa ukombozi, tumekombolewa.
Tumekombolewa kwa damu yake. Na damu hiyo ilikuwa ya thamani sana. Na damu hiyo ndiyo imetupatia wokovu ndani ya maisha yetu. Na kwa kukombolewa kwetu. Na kama tumekombolewa kwa damu ya thamani, maisha yetu yanabidi yawe maisha ya wokovu.
Yes.
Wokovu wetu usiwe wokovu wa rejareja, bali tuwe na wokovu wa haki.
Haki.
Tuwe na wokovu wa haki.
Wokovu wa haki. Soma hiyo hiyo Waefeso 2:5.
Waefeso 2:5. Biblia inasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Amina. Amina. Zamani ya kale tulikuwa wenye dhambi. Tulikuwa
wenye dhambi. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kabisa.
Tulikuwa wafu kabisa.
Tulikuwa tunafananisha na wafu.
kama Wafu. Maana Biblia inasema kuwa kama vile wafu, maana yake tulikuwa watu hatumjui Mungu. Tulikuwa watu hatumjui Mungu kwa kweli. Tunafananishwa na wafu.
Na wafu.
Maana ndani mwetu hamna lolote. Sasa kupitia Yesu, damu ya Yesu Kristo, tumeokolewa.
Amen.
Tukapewa neema. Na neema tunayochezea leo singekuwa wokovu wa Yesu Kristo, wokovu wa damu ya Yesu,
Tusingeupata.
Tusingepata neema huu tunayo leo.
Utukufu umrudie Yesu.
Na ndio maana tusichezee neema tunayo. Kwa maana imegharamiwa kwa bei kali sana. Wokovu tulio nayo iligharamiwa sana. Ndio maana ndugu zangu, tunaishi maisha gani? Ndio kitu mimi nayogusia kwa wakati huyu tulio nayo. Wakati tunayo sio wakati wa kucheza, ni wakati wa kuwa tayari, ni wakati wa kuwa tayari muda wowote huo. Tusichezee neema tuliyopewa. Kwa maana neema hii, kuna wakati neema Itaisha.
itaisha. Tusaidie.
Kwa maana kwa damu ya Yesu Kristo tumeokolewa tukapewa neema, na neema hii tusiichezee. Neema hii tuishike, kwa sababu kwa kuokolewa kwetu haikukuwa kwa bure, haikukuwa kwa bure. Na ndiyo maana inabidi tuikae na kujiuliza kila wakati na kutafakari kila wakati. Usikae kae kama tu kuikaa, bali tuikae kwa kufikiria kama Mungu alifika kutupenda na kumtoa mwana wake wa pekee ili tupate kuokolewa katika dhambi tuliyofanya, katika dhambi tuliyotenda, katika ulimwengu tuliyotenda, kama vile Biblia inatufananisha na wafu.
Inasema Wafu kabisa.
Biblia inatufananisha na wafu. Sasa tumekuwa watu wazima, tumekuwa uhai kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu, lakini mpaka leo tungaliki nachezea neema tuliyopewa.
Wasamehe sana.
Mpaka leo tungali nachezea neema tuliyopewa. Neema huyu tusiuchezee, kwa maana wokovu umetuletea neema.
Yes.
Wokovu umekuja tuokolewe, na kama tumekuja kuokolewa, imekuja tuokolewe, kweli tumeokolewa?
Ndio swali la kujiuliza.
Kweli maisha yetu yamebadilika? Kweli tumeupokea wokovu ndani ya maisha yetu? Kwa maana kama tumeupokea wokovu ndani ya maisha yetu, na maisha yetu inabidi yabadilike. Hiyo ndazidi na kuisisitiza ndani ya safari hii ya kwenda mbinguni. Kwa maana hatuwezi fanya jambo lolote hilo na kabla hatujakubali kubadilika. Inabidi tukubali kubadilika.
Yes.
Ndio maana Mtume Paulo anasema tuyatafute yasiyoonekana, kwa maana haya yote tunayoyaona yatapita.
Yatapita. Oh yes.
Haya yote tunayoyaona yatapita, tuyatafute yasiyoonekana.
Amen.
Tusiichezee wokovu. Wokovu tuliyepewa, wokovu tuliyonayo ni wokovu umegharamiwa kwa bei kali sana, kwa bei kali sana. Kama kweli tumeokolewa, maisha yetu inabidi yaokolewe pia.
Oh yes.
Tusifanane kama watu bado hawajampokea Yesu, kwa maana tukimpokea Yesu maisha yetu yanabidi yabadilike. Na ndio maana bila wokovu kama sahihi hatuko hapa kutupo. Bila wokovu kama sahihi hatujiite wa Kristo. Bila wokovu kama sahihi hatulitaji hata jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya wokovu umekujia kwetu, tumepewa neema kuitwa Wakristo leo, na kweli tuutumikie, tuutumikie.
Oh yes.
Ukristo sio tu wa kuikaikai, inabidi kuutumikia,
Kufanyia kazi.
kuifanyizia kazi.
Oh yes.
Na kazi sio ngumu, kazi sio ngumu. Kazi ni nini? Kuiacha dhambi, kuacha dhambi, kuepukana na dhambi, kukubali mimi kauli naachana na dhambi. Na kama kwa sababu zamani tulikuwa wenye dhambi,
Tufananishwa na wafu.
tulikuwa watu wenye dhambi, tulikuwa wenye dhambi, tumeokolewa kwa dhambi zetu za kiupumbavu, tumeokolewa kwa dhambi zetu zisizokuwa na haki, tumeokolewa kwa dhambi zisizokuwa, tulikuwa wenye dhambi, lakini wokovu umekuja ili tubadilike, tumrudilie muumba wetu,
Oh yes.
tumrudilie muumba. Maisha yetu kweli tunamrudililia Mungu? Maisha yetu kweli inafananishwa na wokovu wa Mungu? Kwa maana wanaojiita wameokoka ndio wale wale wanaofanya mambo yasiyowezekana. Sisi tunayosema tumeokoka, na kama tunasema tumeokoka, maana yake tumeupokea wokovu. Wokovu ndio umetufanya kuwa uhuru.
Yes.
Wokovu umetufanya kuwa uhuru, na kama tumeokoka na kama tumeupokea wokovu, maisha yetu yanabidi yabadilike. Mimi niko hapa kuisaidia nafsi yangu kwanza mimi mwenyewe, ili nipate kubadilika sawasawa na kusaidia wengine wapate kubadilika sawasawa. Kama umesema umemkubali Yesu, umempokea Yesu, inabidi maisha yetu kama vile Wakristo inabidi iwe maisha ya kubadilika. Tubadilike, ndiyo kazi ya wokovu hiyo. Tubadilike, hakuna lolote, tubadilike, maisha yetu yaendane sawasawa na wokovu tuliyopokea.
Amen. Badilike.
Ndiyo hiyo, tubadilike, tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kumrudililia muumba wetu, ni wakati wa kuwa sawasawa na Mungu.
Oh, yes.
Dunia tunayoishi ndani leo iwe kesho. Kulala kuamka ni neema ya Mungu,
Neema.
Na kama kulala kuamka ni neema ya Mungu, inabidi tumrudilie Muumba. Kama tuko ndani ya kanisa, inabidi tuwe na Muumba sawasawa. Ili mimi yashinda na kuyasema, Mungu wetu ni mwema. Kama rehema yake iko juu ya maisha yetu, tusichezee wakati.
Ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuwa na Mungu, ni wakati wa kumpendeza Mungu. Ndio wakati huyo. Tuache ya kale, tumekubali kumpokea Yesu, tuache dhambi, tuache yale yote tunajua haya hayatampendeza Mungu.
Tuache dhambi, tuache matendo mabaya.
Tuliheshimishe wokovu, tuliheshimishe wokovu, tuliheshimishe ndani ya maisha yetu. Yesu asifiwe.
Amen.
Basi la kuongezea?
Na sina la kuongezea, bali tu kusema Mungu azidi kutubariki na Mungu azidi kutuwezesha tuzidi kuheshimisha wokovu tuliopokea ama tuliopewa kwa neema.